Bila shaka naamini baadhi yenu ni wazima wa afya, na kama kuna wale ambao wanakabiliwa na changamoto za hapa na pale, ikiwemo na maradhi, namuomba Mungu awasaidie ili waondokane na changamoto za namna hiyo. Langu jina naitwa Ramadhani Yahya, ni mwandaji na mwendeshaji wa kipindi hiki pendwa cha Kona ya Mahaba. Sababu tano zinazomfanya mwanamke alichukie tendo. Zipo sababu kadha wa kadha ambazo zinamfanya mwanamke alichukie tendo, na kati ya hizo sababu zipo zile ambazo zinaumiza na hata zile za kawaida zenye kutokana na kasoro ndogo ndogo. Mwanamke kabla ya kulishiriki tendo huwa anahitaji hali ya utulivu uliopitiliza, na utulivu wa namna hiyo ni ule ambao kwa upande wake ni wenye kumtosheleza kifikra na kimawazo. Ni kosa kubwa mno kushiriki tendo na mwanamke ambaye hayupo sawa kifikra na kimawazo. Na pindi ikatokea umefosi kushiriki tendo na mwanamke mwenye kukabiliwa na hali ya namna hiyo, kwa upande wa mwanaume itakuwa ni vigumu mno kupewa raha ambazo zitamfanya alifurahie zaidi tendo. Wapo baadhi ya wanaume ambao uhisi wanafanyiwa kusudi na wenza wao pindi pale wanapohitaji tendo na kunyimwa, ambapo baadhi ya wanaume hao hushindwa kutambua kasoro walizonazo hadi kupelekea hali ya kunyimwa tendo. Wapo wanaume ambao hunyimwa tendo kutokana na sababu mbalimbali, ambapo kwa upande wao huwa ni vigumu mno kutambua sababu za namna hiyo, na mwisho wa siku hubaki wakiumia ndani ya mioyo yao. Kwa yule mwanaume ambaye amejitosheleza kifikra na kiupeo, huwa ni mwepesi mno wa kujiuliza maswali pindi inapomwendea kombo. Kwa wale wanaume ambao wananyimwa tendo pasipo ya kutambua sababu zenye kupelekea hali ya namna hiyo, huku akishindwa kuipatia ufumbuzi changamoto husika inayowakabili, naamini makala hii itawapa msaada mkubwa kwa upande wao na wakaweza kung'amua jambo husika. Hizi ni sababu tano zinazomfanya mwanamke alichukie tendo. Kwa wewe mwanaume, ya kupasa uzitambue na ukaweza kuepukana nazo. Moja, kushiriki tendo kabla ya kufanyiwa maandalizi. Kwa ujumla, hakuna mtu ambaye anahitaji kushiriki tendo pasipo ya kufanyiwa au kufanyiana maandalizi. Maandalizi ni moja ya kitu muhimu mno chenye kuhamsha hisia kwa walengwa wenye kuhitaji kushiriki tendo. Ni vigumu kupata raha katika tendo pasipo ya kufanyiana maandalizi yenye utoshelezi. Na hali ikienda kinyume na hapo, kwa walengwa wenye kushiriki tendo wataambulia maumivu. Mwanamke kabla ya ushiriki wa tendo hupenda kufanyiwa maandalizi yaliyo na utoshelezi mkubwa mno. Na maandalizi kwa upande wake humpa ile hali ya kujiamini hata na kumjenga vema kisaikolojia. Kwa wewe mwanaume ambaye labda ulizoea kushiriki tendo pasipo ya kumfanyia maandalizi mwanamke, kwa upande wako ni vigumu mno kukubalika haraka pindi pale utakapokutana na mwanamke na ukahitaji tendo. Na endapo ukijaribu kutaka tendo kwa mfumo wa kufosi, ni rahisi mno mwanamke kukutajia dharura za uongo ili haepukane na changamoto yenye kumpa kero kwake. Mbili, mwanaume kuwahi kufika haraka kileleni kabla yake. Changamoto ya mwanaume kuwahi kufika haraka kileleni humuumiza mwanamke kwa kiasi kikubwa mno.
Na ni moja ya changamoto ya kumfanya mwanamke asitamani tendo. Ni kweli baadhi ya wanaume wenye changamoto ya kuwahi kufika haraka kileleni, pindi pale wanapohitaji ushiriki wa tendo kwa wenza wao, kukubaliwa kwa haraka huwa ni vigumu mno. Mwanamke analifurahia tendo pindi pale anapofikishwa kileleni, na ikatokea mambo yakaenda kinyume na hapo, huwa ni kero kwake. Bila shaka naamini wanaume walio wengi wanatambua kuwa changamoto ya kuwahi kufika haraka kileleni huleta ukakasi mno katika suala zima la ushiriki wa tendo. Ingawa baadhi yao huwa ni wagumu mno wa kuendelea kuishi na tatizo la namna hiyo. Kwa wewe mwanaume ambaye una changamoto ya kuwahi kufika haraka kileleni katika tendo na ikawa kero kwa mwanamke, tambua kuwa hii ni moja ya sababu yenye kumfanya mwanamke alichukie tendo kwa kiasi kikubwa mno. Tatu, anapotamka neno naumia huwa hasikilizwi. Ni kweli kila mmoja anatambua jinsi tendo lilivyo na raha, haswa pale linapofanyika kwa kufuata taratibu zote. Na tendo huwa ni karaha pindi linapofanyika pasipo ya kufuata taratibu zake. Ninaposema tendo huwa ni karaha pindi linapofanyika pasipo ya kufuata taratibu zake, hii ni kutokana na walengwa kulishiriki kwa mfumo wa kukurupuka pasipo ya kufanyiana maandalizi. Na tendo linapofanyika pasipo kufanyiana maandalizi huwa linaleta athari mbaya kwa walengwa wenye kulitumikia. Na athari hizo ikiwemo uume au uke kuchubuka. Kwa mwanamke pindi ameshiriki tendo na akapata maumivu makali kwenye uke, kwa upande wake huwa ni mwepesi mno wa kutamka kuwa anaumia. Na neno la mwanamke la kutamka kuwa anaumia huwa ni vigumu mno kusikilizwa na mwanaume ambaye tayari akili yake imezama kwenye tendo. Na ndiyo hapo mara baada ya ushiriki wa tendo hukuta mwanamke akimchukia mno mwanaume. Kwa wewe mwanaume, kuwa mwepesi wa kumsikiliza mwanamke pindi pale anapokuambia kuwa anaumia. Kinyume na hapo utamfanya mwanamke akuchukie maradufu sambamba na kulichukia tendo kwa ujumla. 4. Harufu mbaya ya kinywa au mwili inayomkabili mwanaume. Ni kweli hakuna kitu ambacho kinaleta kero kama kuwa na mwenza ambaye anakabiliwa na harufu mbaya ya kimwili au kinywa, ambapo changamoto husika huwa ni vigumu mno kutambulika kwa mlengwa mwenye kukabiliwa nayo. Harufu mbaya ya kinywa au mwili inayomkabili mwanaume, hii ni moja ya kitu ambacho kinamfanya mwanamke alichukie tendo pindi pale anaposhiriki na mtu mwenye hali ya namna hiyo. Wapo wanaume wenye kukabiliwa na harufu mbaya ya kinywa au mwili, kwa upande wao hujikuta wakitengwa na wenza wao, huku wengine kati yao wakikimbiwa kabisa. Na pindi pale ikatokea mwanamke amekubali kushiriki tendo na mwanaume mwenye kukabiliwa na changamoto ya harufu mbaya ya kinywa au mwili, basi msukumo wa namna hiyo huenda kwa upande wake ikawa umetokana na ushawishi wa fedha, mali na kadhalika. Mwanamke ni vigumu mno kushiriki tendo huku akikabiliwa na changamoto zenye kumpa kero. Pia ni moja ya hali ya kumfanya akose hali ya kujiamini katika suala zima la kulifurahia tendo. Kwa mwanaume ambaye anakabiliwa na changamoto ya kukabiliwa na harufu mbaya ya kinywa au mwili, yapaswa atambue kuwa hii ni moja ya sababu yenye kumfanya mwanamke alichukie tendo kwa kiasi kikubwa mno. 5. Kumradhi ndugu mpenzi msikilizaji. 5.
Kuto kutumiziwa kwa mambo hayatakayo. Tendo huwa na raha pindi pale linapotumikiwa katika hali ya utulivu pasipo ya kero ya namna yoyote. Na tendo huwa na raha zaidi pindi pale walengwa wenye kulishiriki akili zao zikiwa na utulivu wa hali ya juu mno. Ni vigumu kulifurahia tendo huku ukiwa na mawazo lukuki kichwani mwako, kwani kuvuna mafanikio katika zoezi husika itakuwa vigumu mno kwa mlengwa au walengwa wenye kulishiriki. Mwanamke kwa upande wake hulichukulia tendo pindi pale inapokosekana ile hali ya kutimiziwa kwa yale ayatakayo, kwani hata ukimshawishi na akakubali kulishiriki tendo, sidhani kama atatoa ushirikiano katika zoezi husika. Kwa yule mwanaume ambaye ni hodari wa kutoa ahadi ambazo huwa ni vigumu kuzitekeleza, inatakiwa tambue kuwa hii ni moja ya sababu kuu itakayomshushia heshima mbele ya mwanamke. Endapo kama unataka kumjenga sawa mwanamke kisaikolojia huku mkalifurahia tendo, hakikisha unayatekeleza kwa yale yote unayomwahidi kabla. Mwanamke huchukizwa mno na kitendo cha kuahidiwa kitu pasipo ya kutimiziwa, na hii ni moja ya sababu ya kumfanya mwanamke alichukie tendo. Ndugu mpenzi msikilizaji, leo hii mimi sina la ziada. Naomba tukutane tena katika kipindi kijacho. Asanteni sana.